Ndugu wapenzi watazamaji wa TV yetu nzuri kabisa EAGT Mashujaa TV, tunapenda kuwaletea habari njema sana za mkutano wa Injili ambao umefanyika na unaendelea kufanyika katika viwanja vya EAGT Mahenge C. Ndugu wapenzi watazamaji, kuna watu wengi sana ambao wanasumbuka na matatizo na mateso mbalimbali, lakini tupende tu kuambia kwamba Yesu yuko mahali hapa. Tazama kama jinsi unavyoona watu wengi wanafunguliwa shida zao mbalimbali. Yamkini wewe umekaa nyumbani na shida yako, hujui utapona lini, hujui utapataje uponyaji na hujui upeleke wapi shida yako.
Niombe ile timu ya maombezi kule nyuma.
Lakini leo tunakuambia kwamba Mashujaa Yesu anapatikana, watu wanafunguliwa.
Makota sio timu yako. Huyu ana pete. Huyu ana pete kwenye vidole ana ndoa.
Watu walikuwa wanasumbuliwa na vifungo mbalimbali, walifungwa vifungo vya ndoa, ndoa zao zilikuwa ni ngumu, watu wanaolewa wanaachika, magonjwa mbalimbali, mateso ya kila namna.
Choma moto moto. Choma moto. Choma moto. Ana pete kwenye vidole. Toeni pete kwenye vidole, choma moto. Moto, moto kwenye vidole. Angalia simu yake.
Tazama kama huyu dada hapa, jinsi Mungu alivyomtendea muujiza.
Choma moto, pitisha kule.
Alikuwa anasumbuliwa na mateso ya kimaisha, alikuwa anasumbuliwa na mateso ya ndoa, lakini neema ya wokovu na muujiza na uponyaji umemjia.
Pitisha huko nyuma, beba, peleka. Choma moto, ana pete. Pitisha kule, utakwenda choma moto. Choma pete kwenye vidole, choma moto. Choma moto, ungua.
Pia mama huyu naye alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya mwili, mifupa, lakini leo hii Bwana amefanya kwa namna pekee.
Pigwa moto, pigwa teketezo, pigwa sababisha, pigwa bucha, pigwa bomoa. Simwambia na pete kwenye vidole. Haya.
Angalia jinsi shetani anavyotesa watu, huyu mama anavyoteseka na mapepo, anavyoteseka na nguvu za giza.
Atashika vizuri na pete huko. Choma moto.
Lakini suluhisho sio kwenda kwa waganga, suluhisho sio kutafuta njia mbadala, ni Yesu pekee ambaye anaweza kufanya uponyaji wa kila namna.
Choma moto. Choma pitisheni kule nyuma. Pita kule. Tena huko. Choma moto ana pete. Pita.
Angalia jinsi watu wanavyofunguliwa.
Hata moto. Choma moto.
Wengine wanaweza kasema walokole, hapana, huku nitaenda nitaombewa siponi.
Pita huko. Hapo kuna wajawazito.
Lakini angalia pepo anavyomtoka mtu, angalia jinsi mtu anavyofunguliwa.
Yaani kuambia na pete
Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji wa EAGT Mashujaa TV, tunakukaribisha.
Chia wachawi. Chia wachawi. Chia wachawi. Chia wachawi.
Siku bado zinaendelea na mkutano bado unaendelea.
Chia wachawi, utabaki huna meno wewe msikini.
Daktari wa kutibu Yesu Kristo yuko hapa, anafanya kazi yake hapa.
Malaika la mbele. Pigwa moto. Pigwa moto za Pigwa gereza.
Ona hawa watu jinsi wanavyoteseka, nguvu za giza zilivyowatesa, wachawi waliwaonea, waliwafanyia mambo ya ajabu.
Muhimbili ndani Choma moto, meno vizuri kama mjamzito. Muhimbili mbona na
Lakini pia nikuletea huyu kijana hapa. Huyu kijana ni mwizi, alikuwa ameiba sehemu.
si kidogo wakuue sasa. Sogea.
Baada ya kuiba sehemu, alikuwa amekamatwa na kupewa mateso makali sana, lakini akati anakimbia, akawa amekimbilia eneo la mkutano na akampokea Yesu mahali hapa.
Wamekupata wapi? Wamekupata wapi? Hawajakupata. Sogea. Una bahati sana.
Hebu sikiliza kidogo ushuhuda huu, namna jinsi ilivyokuwa.
Ilikuwa sehemu gani?
Huyu kijana ambaye ni mwizi na akaamua kumpokea Yesu siku hiyo.
Sasa kijana uokoke, unasemaje?
Sikiliza hapa.
Yaani kidogo leo ulikuwa unaenda kwenye shimo la moto. Sasa ungekuwa umekaribia kufika. Usiibe tena, sawa? Niombe wazee wa kanisa. Yaani kumbe shagaragaza huko nyanga nyanga. Na maji walikuwa wamekosa petroli. Lete maiki ya ukoke huyu mwizi. Mwizi msalabani. Lete maiki. Uanze na kuimba kwaya. Tatua na wimbo uikamata kwenye moyo.
E Bwana, nafikiri umejionea mwenyewe na kwa masikio yako umesikia mwenyewe.
Sema ee Yesu, mimi ni mwizi.
Kijana mdogo sana ambaye ni mwizi alinusurika kwenye tundu la sindano.
Tena na leo ndio nilikuwa naondoka duniani.
Wewe leo unasubiri nini? Unachelewa wapi?
Sasa umezuia.
Unakwama wapi? Kitu gani kimekufelisha?
Sasa nikushukuru.
Vifungo gani vinakusumbua, vinakutesa, vinakuandama kiasi kwamba huoni nuru mbele, unaona giza, huoni cha kufanya, huelewi wapi utapata msaada.
Nikiwa na pepo la wizi, nimekuja moja kwa moja kuokoka. Naomba unisamehe dhambi zote na yote niliyoiba kuanzia leo.
Tunakwambia msaada wako uko mahali hapa leo. EAGT Mashujaa TV tunakukaribisha katika viwanja vya Mahenge C.
Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Uje upokee muujiza wako, uje upokee uponyaji wako, uje upokee uzima wako, pokea hitaji lako.
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yamkini unahangaika siku nyingi, upati mume, watoto hawasomi, maisha ni magumu, hali ni ngumu, ukifanya hiki hakiendi, unajaribu hiki hakiendi.
Asante Yesu kwa kunisamehe, nami nimeokoka. Amina.
Bwana, leo Yesu yuko mlangoni kwako anabisha.
Sasa acha kulia, sema shetani, sema shetani, ile kazi yako tumeachana leo.
Yaani Yesu amekujia mlangoni kwako anabisha. Ni wewe tu kuchukua hatua na kusogea mbele za Bwana, kumkabidhi Yesu maisha yako, naye Bwana atakufanyia mambo makubwa mno.
Amen. Damu ya Yesu, pigwa moto, jini la wizi, pepo la wizi, pigwa gereza, pigwa moto, ungua, choma moto haraka, achia mwili wake, pepo la wizi, pepo la wizi, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, pigwa gereza, pigwa sambaratisha, pigwa bomoa, waka moto katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Ukisoma ile Yeremia 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Hakuna. Yeye ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wa vita, ni Mungu anayetuwazia mema, ni Mungu anayetutendea mema. Hata huo uzima ulionao ni Mungu amekutendea.
Pesa kwa na mtoto ni kijana bado mdogo sana, kwa jina la Yesu, amen.
Hiyo pumzi unayovuta ni Mungu amekutendea. Watoto ulionao, ajira ulionayo ni Mungu amekutendea.
Chungaji, nendeni mkaogelee, umsaidie na sweta lingine.
Kila kitu ni Mungu amekutendea.
Kidogo kidogo,
Sasa utamlipa nini Mungu?
tulia kwanza.
Angalia huyu mama hapa anavyoteseka.
Nacheza ngoma jichupe.
Jamani, shetani anatesa watu.
Hujui kama nyonga nyama.
Shetani anatesa watu.
Nimekuuliza wewe jina nani?
Angalia huyu mama anavyoteseka na mapepo.
Unaishi wapi?
Huyu mama aliandaliwa kwa ajili ya kuliwa nyama na wachawi, lakini leo nuru ya uponyaji na uzima
Mahali ngapi? Huyu mama unataka wa nini?
Tukule nyama.
ilimjia.
Mule nyama.
Sikiliza.
Tukule nyama.
Mule nyama, mule ya kwangu, mule ya kwake.
Tunakula ya mama huyu.
Asio ya kwangu.
Wewe ni chacha.
Au mkale ya mama Ngoso sasa.
Ina chacha.
Ina chacha. Ehe. Munamula kwa sababu gani? Sababu ya kula nyama yake ni nini?
Azikuhusu.
Wow, bwana, nafikiri umejionea na umesikia mwenyewe kwa masikio yako.
Hazinihusu.
Huyu dada alipangwa aliwe nyama, lakini Mungu amemkumbuka.
Ninyi wengine sema, Yesu, naomba unisaidie jioni ya leo nitoke kwenye utumwa niliposhikiliwa.
Lakini pia ili kutufikia kwa wepesi zaidi, unaweza ukatupigia simu nambari 06 73 46 96 52.
Amen. Sema taarifa hizo hazinihusu. Tulia sasa. Kwanza nafunga mlango, msiondoke.
Na si mwingine, huyu ni mchungaji wetu mwenyeji ambaye ni Sozi Ngoso.
Choma. Choma moto. Unasema hazinihusu. Tuliza mikono.
E bwana, kimbiza nyama yako isiliwe na wachawi.
Tuliza mikono.
Kimbiza maisha yako yasiliwe na wachawi. Kimbiza familia yako, okoa watoto wako. Mkimbilie Yesu sasa. Mkimbilie Yesu, wakati ndio huu na muda ndio huu wa kutubu na kuingia kwenye maisha mapya ya wokovu.
Usitoke. Nimesema usitoke. Tulia hapo. Kwanza nafunga na mlango. Funga mdomo.
Kuna wengine jamani wanateseka.
Leta kidole.
Yamkini hata wewe hapo ulipo bado unajiuliza maswali.
Mnasema hazinihusu. Nataka hizi pete kwanza.
Hii kitu kwangu itaisha lini?
Choma moto.
Haya mateso yataisha lini?
Choma moto pete hizi.
Haya maumivu kwenye mgongo hapa yatapoa lini?
Waka moto, toa.
Lakini leo, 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 hii wiki, hii wiki, hii wiki tumebakisha siku kadhaa tu, ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Kelele nimesema. Choma moto pete hizi. Choma moto pete hizi. Toa.
Wewe ujichukulia muujiza wako ni bure.
Choma moto pete hizi.
Ni wewe tu kufanya maamuzi ya kusogea eneo la tukio.
Choma zote za kutokuolewa, toa. Choma moto pete hizi zote, waka moto, toa.
Wapi? Maengesi Mashujaa kwa mchungaji Sozi Ngoso.
Kelele. Choma moto pete hizi.
Jamani, tulio kwa Yesu tuna raha, tuna amani, tuna furaha, tuna upendo.
Choma moto, toa. Leta mkono huu.
Hebu ona hao wamama hapo pembeni wanavyowahurumia watu wanavyoteseka.
Huyu mwakani atakuwa na mume. Choma moto pete hizi.
Huyu mama jamani, huyu mama aisee, unajua kuna watu wanaishi maisha ya mateso sana.
Saba saba. Choma moto, toa. Nyosha kidole. Choma moto pete hizi.
Kuna watu wanaishi kwenye vifungo vigumu sana.
Waka moto,
Yaani unaweza kuona mtu huyu maisha yake mbona hayaeleweki, mbona kama chizi, lakini kumbe sio chizi, yuko vizuri eti.
Nyosha kidole, kelele. Choma moto pete hizi.
Ni shetani tu anawafunga watu, ni watu tu wanafanya michezo ya ajabu ambayo Mungu ameikataza.
Zote. Choma moto pete hizi zote, ungua, toa.
Sasa nakwambiaje, wanyooshe hao watu, waambie kwamba mlilopanga kulifanya juu yangu limegoma.
Choma moto pete hizi zote, ungua, toa. Kodi namba iko mkono gani? Kodi namba yenu. Kodi namba iko mkono gani?
Yesu Kristo amenikumbuka.
Wewe iko mkono gani? Nyosha kiganja. Tulia, tulia, tulia. Nyoka. Nyoka hapa ni wali. Shusha mkono, nataka kodi namba. Shika. Kodi namba inaanza na 01. Choma moto. Sogeza mic. Kodi namba inaanza na 02, 03, 04, 05, 06, 7 8 8, 9 9.
He Bwana, aisee, fadhili za Mungu ni za ajabu sana, ni za ajabu mno.
Teketeza. Mwongozo uko wapi?
Huyu mama hatimaye leo shida yake, mateso yake yamekwisha na Bwana anamkumbuka.
Leta uso. Leta uso hapa. Si mlisema havinihusu. Mlikuwa mnajibu ovyo ovyo. Choma moto mwongozo, teketeza vyote, haribu kuzimu namba 7, lango la 7, chini ya bahari niko na mikataba.
Sikiliza, sio kwamba wewe unaamini tu mizizi, mafuta, sijui nini, hata kulitaja jina la Yesu pekee na kuliamini linafanya uponyaji na linarejesha afya iliyopotea, linarejesha miaka iliyochukuliwa na nzige na madumadu.
Piga yote. Haya, mmemvika nini? Mmemvika nini? Nataka ule muhuri wa kifo. Uko bega gani? Shit. Yaani sitaki vilio.
Yaani kila kitu kinarudi.
Mnapofunga kuwa mtu kuna muhuri wa kifo.
Kwa Yesu ni mia mia, kwa Yesu ni amani, kwa Yesu ni utulivu.
Uko bega gani? Choma moto muhuri huu.
Njoo upokee muujiza wako.
Unguza wote. Choma moto. Choma.
Wahi sasa, wahi sasa, yaani wahi uje upokee muujiza.
Haribu. Saini ya mkuu wa wachawi sogea. Saini ya unyama.
Mtumishi wa Mungu Gangala wa Gangala ni nembo ya Yesu isiyokunjwa na wachawi.
Waka moto, teketeza. Tulia hapo. Bado mnacheza.
Yuko mahali hapa kwa ajili ya kutengeneza na kufungua maisha yako yaliyofungwa na yule adui shetani.
Kuwauliza swali kwanza, mko wangapi? Usitaje jibu. Nini wachawi ni majini?
Bwana ana msemo wake mmoja, anasema yeye ametoka Dar es Salaam, alikuwa peke yake, lakini alipitiwa na watu hawa watatu ambao ni watu wake wa karibu sana, nao sio mwingine, alikuwa ni Baba Mwana, Baba Roho Mtakatifu, ambao aliongozana nao kuja kumtembelea, kufunga safari kuja Songea kwa ajili ya kukomboa nafsi za watu.
Sasa wachawi sasa mahali pangu hapa. Majini wote sogea hapo. Sogea majini, kamata. Utawaua shingoni. Janga la moto. Chinja majini wote. Fanya mnyororo ua. Nyonga wote. Nyonga majini wote. Kufa. Kamba za moto. Nyonga majini wote. Nyonga majini wote. Kata roho.
E Bwana, ona huyo mama anavyoteseka.
Ua majini wote.
Aisee, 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 aisee.
Vunja kabisa. Sogea wachawi. Kaa vizuri. Wachawi mnabaki wangapi?
Wahi kwa Yesu jamani, changamka.
Bado mnalembua. Sogea 20.
Kwa Yesu kumechangamka.
Kwa Yesu kuna raha. Huyo mama jamani, ameelewa vya kutosha. Hata wewe hapo ulipo, yamkini unaweza ukajiona uko salama, lakini bila Yesu ni sawa na sifuri. Mapepo wachawi walipanga kula nyama ya huyu mama, lakini wakamuuliza kwa nini usile nyama ya Sozi Ngoso ambaye ni mchungaji? Wakasema nyama yake inachacha. Kwa hiyo kumbe ukiokoka nyama yako inachacha, haiwezi kuliwa, lakini ukiganda hivyo hivyo na mateso yako, nyama yako itakuwa ni tamu mno, atakufanya kitoweo. Aisee, Yesu anaweza, Yesu anaweza yote. Jambo gani limshinde Yesu? Hakuna. Kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Hakuna. Yesu anaweza, anaweza sana. Yesu anaweza mambo yote. Mwimbaji mmoja aliimba huo wimbo Doneva Music, walisema Yesu anaweza, Yesu anaweza yote. Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Hakuna. Hakika Yesu ni ngome, hakika Yesu ni kimbilio, hakika Yesu ni ushindi, hakika Yesu ni chaguo la mioyo yetu, hakika Yesu ni tulizo la mioyo ya wanadamu iliyopondeka.
Mkawaambie tumeambiwa sura kama bakuli, nendeni. Bado hamjafika mnakokwenda. Bado. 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 Haya, we mama, chukua nguo yako, futa machozi. Nguo yake kwa. Unaitwa nani? Zaina, usipookoka wanakula nyama. Kwanza walizuia usikule, uongo kweli? Una mume? Aha, sasa unataka kuolewa tena? Sasa tunataka ndoa, kaa vizuri uokoke. Pigwa.
Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Mama amefunguliwa. Sasa tumeingia tena kwa mama huyu mwingine. Shetani alipanga mambo mabaya sana juu yake, lakini muujiza wake umemfikia. Ona shetani alivyogaragaza watu, alivyomtesa huyu mama, alivyompa maumivu na mateso. Hatuwezi kujua haya mateso ameishi nayo kwa muda gani, lakini baada ya kuwekewa tu mkono na mtumishi wa Mungu Gangala, ona, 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 shetani anaondoka kwa jina la Yesu. Shetani anakimbia kwa jina la Yesu. Ni mambo ya ajabu sana ambayo yanafanyika. Kwa akili za kibinadamu unaweza ukachukulia ni kawaida, lakini shetani amesalenda hapo. Shetani hana ujanja na furukuta hapo, anahangaika, anahangaika, hatimaye mama wa watu anakombolewa kutoka kwenye shimo la utumwa, anakombolewa kutoka kwenye shimo la mateso, anakombolewa kwenye vita vya shetani. Angalia huyu mama naye pia alivyokuwa anateseka, lakini baada ya kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu mambo yamekuwa shwari. Aisee, ukiwa kwa Yesu mambo ni sawa sawa, mambo ni fire, mambo ni moto, yaani mambo ni Hakuna kupoa kwa Yesu, ni raha. Sasa nilikupa ushuhuda kidogo. Huyu mama alikuja akiwa na mateso, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembelea fimbo, lakini mtumishi wa Mungu alipoweka mkono, huyu mama alipokea uponyaji pale pale. Yaani Yesu ni halisi, ni live kama unavyoona hapa. Alipokea muujiza, akaambiwa afanye mazoezi ya kunyanyua miguu, akaanza kunyanyua miguu, akaanza kunyanyua miguu taratibu, miguu ikaanza kupata nguvu, akanyanyua, akanyanyua, mama watu akanyanyua, akaanza kufurahia, akaanza kushangaa miujiza ya Mungu, akaambiwa kimbia, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, akaambiwa nenda mama, shangilia muujiza wako, akakimbia, akawa anatembea na fimbo yake ameacha chini, akawa anashangilia huku akiwa anatoa machozi. Yaani Yesu amemfanyia kitu cha ajabu.